Hivi sasa kuna mtihani mkubwa sana unaokabili ulimwengu na kuwashughulisha watu mpaka wakatoka katika njia ya sawasawa. Watu wameshughulishwa sana, hasa kwa wale wenye kumiliki smartphone, mitandao, wasaili tawasul ijtimai, mitandao ile ya kijamii. Watu wengi wameshughulishwa na jambo hili. Mtu kwa wakati zaidi ya masaa mawili, masaa matatu katika umri wake yuko katika mitandao ya kijamii. Akitoka kwenye Facebook atakwenda kwenye Twitter, akitoka kwenye Twitter atakwenda kwenye Instagram, akitoka kwenye Instagram atakwenda kwenye WhatsApp, akitoka hivyo anazidi kutokomea. Akitoka hapa ataangalia hapa, atakwenda kwenye YouTube, akitoka huko atakwenda hivyo hivyo, atahama kila mahali atapita, na wengine kila mahali ataingia, ata comment pale, ataweka comment zake pale. Kama kuna cha kuangalia atakiangalia, kama kuna cha kusikiliza atakisikiliza, kama kuna cha kusoma atakisoma, kama kuna cha kukitawanya atakitawanya. Basi atahangaika, atakwenda hapa, atakwenda hapa, atakwenda hapa. Tahamaki masaa matatu, masaa manne yamemuishia, hakuna la maana alilolipata, hakuna maana la maana alilolipata. Na yeye ni talibatul ilmi, ndio kwanza yeye yuko katika masaili ya mwanzo. Alafu huyu atalalamika kwamba hana wakati, watoto, mume, nyumba, kupika, kufua, kufanya vile, lakini wakati wa kuingia katika mitandao ya kijamii anao wakati huo. Sasa katika vitu vya kuzingatia sana na kuvitahadhari ni wakati. Angalia wakati wako katika suala la kutafuta ilmu. Na wengine hawana hizo wasailu tawasul ijtimai, hawana mitandao ya kijamii kwa sababu hawana smartphone mathalan, lakini wana mabaraza, mabaraza ya umbea, umbea mwingi kutoka mwanzo mpaka mwisho, asubuhi mpaka jioni. Akitoka mama huyu anakuja mama huyu, kama hakufuatwa yeye atatoka yeye, atakwenda nyumba hii, akitoka nyumba hii atakwenda nyumba hii, akitoka baraza hii atakwenda baraza ile, mara kamtembelea huyu, mara kamtembelea yule. Mazungumzo ya lahu na lahu na upuzi ambao haumsaidii chochote, umbea mwingi. Sasa wewe ukiwa tafuta ilmu kwa staili hiyo, elimu hutaipata na wala hiyo elimu haitakusaidia. Kwa mimi nawatahadharisha sana